Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe sana. Maneno haya mazuri Bwana aliyanena kwa kinywa cha Yohana akishuhudia kazi za Yesu alizokuwa akizifanya wakati akiishi duniani. Tunaelewa Yesu alifanya mambo makubwa. Aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alisaidia watu wenye shida. Kila aliyekutana naye akiwa ana shida, Yesu aliitatua pale pale. Na injili aliyoihubiri na miujiza alizozitenda, watu wote walikuwa wanasikia na walikuwa wanaona. Hapa Biblia inasema akafunga safari akafika mji unaitwa Bethania. Hapo palikuwa na watu watatu. Mmoja anaitwa Marta, wa pili anaitwa Maria, watatu ni Lazaro. Koja nikueleze matukio ya hawa watu. Ukiangalia hata wale mliowahi kutazama filamu ya simulizi ya Yesu, wangapi mmewahi kuiangalia ile? Kuna tukio moja lilitokea, Yesu akawa ameenda kukaa kwa wapagani. Alafu mwanamke mmoja aliyehisiwa ni kahaba, Yesu akakaa karibu na yeye. Unaona, watu wote wakaanza kusema, ha, na Yesu anakuja kukaa na huyu. Wakaja Mafarisayo wakamwambia, kwa nini unakaa pamoja na wenye dhambi? Akawajibu, wenye afya hawahitaji nini? Daktari. Ila walio wagonjwa ndio wanataka nani? Si umeshapaona pale, na wengine mmepasoma kwenye Biblia. Bwana sifiwe. Yule kahaba alikuwa ndio Marta. Sifa ya kahaba ni mtu ambaye amevamiwa na mapepo wachafu wa uzinzi. Anaanza kuchumbiwa na wanaume wanazini naye, ile tamaa inaongezeka, anajikuta sasa sio mtu tena wa kuchumbiwa kama mke au mchumba, anajikuta anajiuza, ni dada poa wa appointment, twende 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 twende, leo mzungu, leo Mwafrika, kesho Mwarabu, kesho nani. Ikafika hatua ile nayo Marta ikazidi, ikawa sio appointment tena, ikaanza sasa ni yeyote, uwe na 2000, 1000, 400, 300, ni twende. Ikapita hatua ile roho chafu ikaongezeka kwa Marta, akawa sio tena wa dada poa, akawa ni wa bure. Yaani mwanaume yeyote anayepita barabarani kuja. Wanaume wote wa Kiyahudi waliokuwa maeneo yale wakamfahamu kwamba huyu dada sio poa, huyu dada hafai, kila mtu yuko amemjua, magonjwa atakuwa alishapata, achana naye, achana naye. Wale wanawake wastaarabu, wale wanaume wacha Mungu walipomuona Marta walimuona ni takataka, maana ni kitu ambacho ni aibu hata kwa wazazi wake. Akaendelea vile, ile roho inamtafuna, wanaume wa kuzini nao wakawa hawapati tena. Mfumo wake roho chafu inampelekesha, ikabadilisha system, sio tena mtu wa bure. Akaanza kuwa anasimama barabarani, mwanaume yeyote anayepita anamdaka, anamuomba amlipe pesa waende wazini. Na mwanamke anayenunua wanaume kwa pesa Na kufanya nao uzinzi na kuwauza kwa uzinzi, huyo ndiye anaitwa kahaba. Sasa watu wamechoka na Martha, watu hawataki, kanisa halimtaki, jamii haimtaki, maombi yao ni akufe. Lakini pale hivi unafikiri, imagine kama ni wewe, utakuwa unajiona unafaa? Watu, familia haikutaki, kanisa halikutaki, jamii haikutaki, serikali haikutaki. Ukikaa kwenye benchi pamoja na watu 10, wanaamka wote wanaondoka, unabaki wewe peke yako, bado utakuwa wa thamani? Uko ulikuwa unachumbiwa na wanaume, sasa ile thamani imekwisha, wewe ndo unawachumbia. Tena sio tu kuwachumbia, unawaomba uwalipe na nini? Na pesa. Bado ni wa thamani. Yule mama na yeye alijikatia tamaa, akajua afadhali na mimi nikufe. Lakini wakati amechoka, Yesu akafika pale. Nataka nikwambie, hata kama una dhambi kiasi gani, wanadamu wamesema haisamehewi, wachungaji wamekulani maneno yote ya laana, na matokeo ya hizo laana umeshayaona kwenye maisha. Nataka nikupe neno jipya la tumaini leo. Yesu bado anakupenda. Yesu bado anakuhurumia, hataacha upotee. Bado neema ya wokovu ipo. Kanisa halijapaa mbinguni. Tukishapaa mbinguni ndio mlango wa neema utakuwa umefanyaje? Lakini kabla hatujaenda, bado neema ya wokovu ipo. Hata kama wewe ni Illuminati, wewe ni Freemason, mume wako ni Freemason, ametoa masadaka, ameua mpaka watoto wako, yeye ndiye Freemason, sio wewe. Hata kama ni wewe, bado nafasi ipo ya kutengeneza na Mungu wako. Na alisema Mungu, ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe kabisa. Hebu mwambie mwenzako usijikatie tamaa. Leo unapokea muujiza wako, na sio kwa mtu ila kwa Yesu Kristo. Sema amen. Huyu Martha akijua hiki kitu, akashawishi na dada yake Mariamu. Mariamu alikuwa mgonjwa wa kifafa, mapepo na majini, miaka mingi yamemkunja, hata umbo limebadilika. Ila kwa imani ya dada yake, vile ameponywa na Yesu, Mariamu na yeye akaenda kwenye ziara ya Yesu. Kufika tu yale mapepo yote kwisha. Wakajiorganize mtu na dada yake, wakasema tukamwambie kaka yetu Lazaro ampende Yesu, atatusaidia. Wameenda wamemhubiri Lazaro, Lazaro akakubali na akamwamini Yesu. Kilichofanyika sasa, Lazaro akaumwa. Wametibu hospitali zote, Lazaro hajapona. Wamefika mahala wakasema, huu ugonjwa sio wa uzima, tumrudishe nyumbani, tusubiri tarehe, akifa afe, akipona apone. Wakati wamerudisha mgonjwa nyumbani, wakasikia, jamani, yule Yesu Mnazareti anapita Bethania, twendeni tukamsubiri njia kuu. Sasa Mariamu na Martha, Yesu ni rafiki yao mpendwa, ni tofauti na wapita njia. Wana uwezo wa kumpigia simu akapokea, wanaweza kumwandikia barua akaisoma kuliko hata barua zingine, maana anawajua na wao wanamjua. Wakaandika ujumbe, wakaagiza. Tena Martha mwenyewe Akaenda mpaka kwa Yesu akamwambia, Bwana, yule rafiki yako unayempenda Lazaro hajiwezi, ni mgonjwa. Wakimaanisha nini? Acha ziara zote, twende kwanza ukafanyeje? Ukaponye rafiki yako. Lakini Yesu akasema ule ugonjwa sio wa mauti, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona kwamba mimi nimeokoka muda mrefu na niko mtumishi wa Mungu, niko naombea watu wengine wanapona, nimefanya mambo mengi kwa Mungu, nimelipa zaka fungu la 10 na masadaka natoa. Kila kazi ya Mungu nikisikia iko wapi mimi niko na support. Lakini una msalaba ambao umekaa na wewe ni muda mrefu. Umefika mahali unasema yamkini mimi Mungu hanioni, au ile madhabahu ninatolea sadaka yamkini sio sahihi. Kama ingekuwa sahihi, mbona mimi Mungu aniangalie? Nataka nikwambie, Bwana ana wakati wa kukutendea. Sio hafanyi vile tunavyotaka, ila anafanya vile anavyotaka kwa utukufu wa nani? Hebu mwambie mwenzako, Bwana ana saa ya kukuponya. Bwana ana saa ya kutenda muujiza. Wakati wake ukifika atakutendea. Amen. Amen. Nataka niseme tatizo lako halitakuua. Hata kama shetani ametangaza msiba wako, tatizo hilo sio la mauti, lina utukufu wa Mungu. Nami natamka kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana mwenye utukufu aliyetutuma hapa Nairobi kwa ajili yako, adhihirishe utukufu wake, aliondoe. Amen. Wakati uliokubalika ni sasa, na wakati wa wokovu ni sasa. Mungu akakuangalie katika jina la Yesu. Sema amen. Lazaro akaugua na Yesu hakufika pale. Bahati mbaya akafa. Moyo wa Martha na Mariamu ulimwamini Yesu, sio tu kwa kuwa ni wanawake na Yesu ni mwanaume. Miujiza, matendo, uwezo wa Yesu kwao na upendo wake kwao. Lakini ghafla wamemwambia twende usaidie ndugu yetu. Amesema nendeni hatokufa. Halafu amekataa kwenda. Na bahati mbaya Yesu amefanya, Lazaro amefanyaje? Imani yao itaendelea? Watamuona ni mnafiki, watamuona hawajali. Lakini nataka nikwambie, kuna wakati unaona kama Mungu hayupo. Kuna wakati unaona mategemeo yako yanakwenda kinyume na ulivyotarajia. Mungu anayaruhusu, anataka moyo wako uwe na neno moja la kwamba bado Yesu kwangu ni Baba. Hata itokee nini, hatapunguza wema wake kwangu. Hili limekuja, limeruhusiwa, najua kesho yangu inang'aa. Bwana atanitokea. Ukiwa na hilo neno la imani, tayari Bwana anakutokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwenda kule, walimzika Lazaro siku 4 kaburini. Yesu kule alikokuwa akasema, ndugu yetu Lazaro amelala, ninakwenda kumwamsha. Faida ya kuchelewa kwa Yesu, moja, kulifichua mpaka maadui waliokuwa ni wacha Mungu, ikajulikana waliokuwa hawampendi nani? Lazaro. Amen. Alipoambia wanafunzi wake, Turudi Bethania, ndugu yetu Lazaro amelala, ninakwenda kufanyeje? Kumwamsha. Wale wale wanafunzi, wale wale watumishi, mitume, mmoja wao akauliza, Bwana, mbona sisi tukilala hautuamshaki? Kwa nini? Huyo Lazaro yeye ni nani? Utoke huku kote uende mpaka kule kijijini ukamwamshe yeye tu. Wakaona Yesu ana upendeleo. Unaona eh?
Amen.
Mbili, mwingine kanyosha mkono akasema, Bwana, juzi juzi tu hapa tumeenda kule, wametufukuza na mawe, wanataka kutuua. Leo unataka uturudishe huko. Haitoshi mtu eti kisa mtu amelala, achana naye ataamka. Afu ni walokole na ni wanafunzi wa Yesu. Bwana atusaidie. Si kuna mwingine unapitia magumu alafu waumini wenzako wanakupiga vita. Mwambie mwenzako haijaanzia kwako. Ili muujiza utokee utengeneze ushuhuda, lazima kila kona waliojificha wafichuke. Watakapotangaza kushindwa kwako, ndipo mbingu zinasema huyu sio wa chini, ameinuka juu. Yesu akawaambia straight, akasema jamani, hajalala Lazaro, amekufa, naenda kumfufua. Walijibuje? Katisha tamaa, tunajua kwamba utamfufuaga siku za mwisho. Kama amekufa achana naye. Akawaambia, hamjui ya kuwa mimi ndiye ufufuo na uzima? Akawashurutisha, twendeni. Kimoja kitomaso kikasemaje? Ah, hii lazima hii. Basi twendeni tukafe naye. Yaani kana kwamba sasa Yesu ametuona sisi ni mazwazwa, ameamua twende tukafe pamoja na Lazaro. Haya, liwalo na liwe, twendeni. Walienda kishingo upande, lakini kusudi la Mungu, Lazaro lazima apone. Hata wakati tunajiandaa kuja hapa Nairobi, kuna wachungaji wengi wametupa unabii, wakasema hiyo ziara ya kwenda Nairobi sio ya Mungu na hamtafika Nairobi, hata Machakos hamtafika, mtafia njiani. Wametuvunja moyo mpaka juzi, na mmoja akaniambia mpaka nitakavyokata roho. Mimi nikamwambia sio tu kufa, nikifa kwa ajili ya Kristo heri yangu, maana nikiishi kuishi kwangu ni Kristo, na nikifa kufa kwangu ni faida. Nikamwambia mama, ukisikia nimekufa changia mbao ili ipatikane jeneza ya kunirudisha Tanzania, ila Mungu amenituma niende wapi? Nairobi, na nikafika. Sasa mbona tumefika na hatujafa? Na sasa matokeo ya kufika si wote tunaonana hapa. Nataka nikwambie, shetani hakupendi, lakini Mungu anakupenda sana kuliko shetani anavyokuchukia. Achana naye. Na kuna mwingine najua wachungaji wako wamekwambia usiende kule, hautafunguka. Wale ni manabii wa uongo. Lakini nataka nikwambie, mbingu zinakuamini na Mungu anayaona mateso yako. Mimi sikufungui. Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu na akafufuka, leo akakufungue. Amen. Bwana awabariki.
Promover TV, a home of testimonies.